Wakati huu ambapo vikao vya kamati ya kitaifa ya majadiliano inayojumuisha viongozi kutoka upande wa serikali na upinzani vinaendelea. Wito wa amani umetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana maeneo ya Mombasa, Alphonse Baya, kwa wanasiasa kukoma kurushiana cheche za maneno zinazoweza kusambaratisha mafanikio ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo na kuitumbukiza nchi hii katika machafuko.
Tuache kuzungumza mambo mengi tukiwa kwa mabaraza yetu ya wanasiasa. Tungeomba tuipe muda tuone yale mambo ambayo wamekubaliana wazungumze na tupate mwelekeo mzuri ili kulinda amani na utengamano katika taifa hili. Kwa hivyo cheche za wanasiasa tunauliza kwamba ziweze kupungua so that we don't poison the process.
Wakenya kwa upande wao wametakiwa kudumisha amani, kwani pasipo na amani mambo ya kimsingi hayatanawiri.
Na najua kwamba kila mwananchi ana matumaini kwamba hatutarudi tena kwa hali ya maandamano na hatutarudi tena kwa hali ya kuvutana vutana, maana tunapoharibu amani, uchumi pia umeharibika, nchi pia itaharibika. Kwa hivyo amani ni muhimu na tuiunge mkono hiyo tume ambayo inaendeleza mambo ya bipartisan talks.
Aidha, kufuatia matukio ya kinyama ya Shakahola chini ya uongozi wa mshukiwa mkuu na mhubiri Tata Paul Mackenzie, serikali imetakiwa kulidhibiti kanisa kwa kiasi kikubwa. Hapa makanisa na miungano ya makanisa ikiwemo NCCK na KCCB ikitakiwa kuweka sheria na utaratibu wa uwajibikaji ili dini isiwe chombo cha kutekeleza maovu katika jamii.
Kile kinachohitajika ni accountability. Na katika najua kuna taasisi kama ya KCCB, kama ya NCCK na Evangelical Alliance of Kenya. What we need is to put a mechanism of accountability ili tuone kwamba dini haitumiwi kama chombo cha kudhulumu watu, kama chombo cha kuchukua maisha ya watu na kama chombo cha kujinufaisha wenyewe. Maana huu sisi kwetu ni mwito. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen.
Fredrick Wambua, Undugu TV.